Kwa hiyo kama upepo umezungusha mita, maji hayakuwepo, fanya uchunguzi. Ukijiridhisha kwamba mita hii imezungushwa na upepo, hakuna sababu ya kumchaji mwananchi gharama ya maji ambayo hajayatumia. Upepo hauuzwi, si ndio? Yanayouzwa ni maji, na maji ni huduma, sio biashara. Ile ni uchangiaji ili mamlaka yetu iweze kupata fedha isambaze maji kwa watu wengi zaidi. Na maji yao ni maji safi na salama, kwa sababu yakitoka kwenye vyanzo yanaingia kwenye matenki, alafu yanatibiwa kwa kutumia madawa salama kwa ajili ya kuua wadudu wote ambao wanaweza kusababisha magonjwa kwa binadamu. Yakishatibiwa ndio yanaruhusiwa yaende kwa wananchi kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa Mkuzo, tumekuja hapa kwa lengo moja la kuwaambia kero moja imeshaondoka, hiyo ya maji. Kilichobaki ni utekelezaji. Na wewe Bwana Daudi ambaye unasubiri Magufuli aje ndio uje useme sasa mdogo wake Magufuli ndio mimi. Kwa hiyo kama una shida njoo kwangu, usisubiri. Lakini pia wako wenzetu wachache wasiokuwa na nia nzuri, wanachoma msitu wa Matogoro ambao sisi tulikwisha ufanya kuwa hifadhi, na tumefanya hifadhi kwa makusudi kwa sababu Matogoro ni chanzo cha mto Ruvuma, lakini pia inatengeneza vyanzo vingi vya maji ambavyo vingine vinajaza bwawa letu la SOUWASA, vingine zinajaza matenki ya SOUWASA ambayo yako karibu na shule ya sekondari, chuo cha ualimu Matogoro, na hayo hayo maji ndiyo yanashuka na kuhudumia wananchi ambao wamefikiwa na mtandao wa maji. Kwa hiyo wako wananchi ambao wanachoma misitu kule, na wanavyofanya uharibifu huo wanasababisha vyanzo vya maji kukauka.